Ni faida kubwa kwa wananchi wa Lugonesi, tumefaidika vya kutosha. Zahanati yetu hii hapa.
Napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi wa hewa ukaa.
Namshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutujengea jengo hili. Namshukuru sana sana, Mungu amuendelee kumwongezea siku.
Wananchi katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wanaadhimisha miaka 3 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumshukuru na kumpongeza kwa kupata maendeleo makubwa yakiwemo ya ujenzi wa vituo vya afya katika kila kijiji na kupunguza kutembea umbali mrefu katika kupata huduma za afya, ujenzi wa madarasa ya kisasa, walimu, nyumba za watumishi pamoja na nyumba za wauguzi, lakini pia ofisi za watendaji na nyumba za wenye viti wa vijiji, hasa kupitia mradi wa utunzaji wa mazingira maarufu mradi wa hewa ya ukaa.
Mwanzo tulikuwa tunafuata huduma na ni maeneo ya mbali. Sasa hivi tunapata huduma hapa hapa Majalila. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea huduma karibu.
Namshukuru mama yetu katuletea nani huduma. Kwa zamani tulikuwa tunateseka mara mjini mara wapi, lakini sasa hivi tunashukuru huduma tunapata.
Wananchi katika vijiji vinane vilivyopo katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wameelezea mafanikio katika kipindi cha miaka 3 cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo wamemshukuru kutokana na upatikanaji wa huduma za afya kila kijiji kwa kujengewa zahanati na vituo vya afya, lakini pia upatikanaji wa huduma za maji.
Tunachokifanya, tunauza hewa ya oksijeni ambayo inazalishwa na misitu ama na miti tulio nayo ambayo tumehifadhi kwa umahiri mkubwa. Lakini pia ile miti kwa sababu ina absorb hewa ya carbon dioxide ambayo kwa asilimia kubwa imekuwa ikizalishwa na mataifa makubwa ambayo yana viwanda vingi na viwanda vikubwa ambavyo imekuwa ikitoa carbon dioxide nyingi. Kwa hivyo basi hiyo imepelekea kuhitajiana. Sisi tunatoa oksijeni nyingi kupitia misitu yetu na wao wanazalisha. Kwa hiyo hayo ni matakwa ya sheria za kimataifa kwenye kukabiliana na changamoto za hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi duniani, na hivyo basi kutufanya sisi kuweza qualify kuingia moja kwa moja kwenye biashara ya hewa ya ukaa.
Umetuinua sana, umetoa usumbufu sana kwa wananchi. Watu wamekatiwa bima takriban 2500 wana bima. Watu wamekuwa na vikundi vya kukopa, wanakopeshwa fedha zinawanufaisha watu. Tumejengewa madarasa ya shule kitongoji cha Msikitini mpaka Mlimani. Kuna madarasa mazuri sana ambaye yapo. Kuna chakula shuleni wanakula wanafunzi, ambapo zamani tulikuwa na shida kubwa sana.
Kweli nashukuru sana wananchi, kwa kweli majengo yanaenda vizuri sana. Unaona hata ukiangalia huku unakuta majengo yamependeza pendeza sana. Tunashukuru sana Rais wetu Samia kwa kutuletea mradi huu. Watu walikuwa wanahangaika na nini hizi mpaka michango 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 michango, lakini sasa hivi michango hakuna. Watu hela inakuja tu inafanya kazi. Haya, hapa tuna mambo mengi tunahitaji josho, lakini kutokana na hii hewa ukaa tutaweza tukapata josho.
Hapa nilipo nyuma yangu kuna zahanati. Hii zahanati tunategemea kwamba tunaweza tukaajiri watu kama sita, watu watano. Hao watu watano watatusaidia sisi upande wa kina mama na mtoto, kwa sababu tulikuwa tunatoka umbali mrefu kwenda katika kijiji kingine cha namba 3 kwenda kutibiwa. Wakina mama tulipata changamoto sana ya kuweza kujifungulia njiani, ya kuweza kupata adha nyingi mle njiani. Lakini saizi tunashukuru hewa ukaa ambayo imeweza kutusaidia kupata pesa hizi na kuweza kujenga majengo haya.
Katika nyanja ya elimu, mafanikio ya ujenzi wa miundombinu ya kisasa umeendelea katika vijiji hivyo. Utoaji wa chakula kwa wanafunzi shuleni nako kumechangia kuongezeka kwa ari kwa wanafunzi kupenda shule, lakini pia kuongeza ufaulu, ambapo sasa wanafunzi Wameacha kutembea umbali wa kilomita 5 hadi 10 kuelekea mashuleni.
Fedha hizi zina tija kubwa sana na zina maslahi makubwa sana kwa wananchi. Lakini mbali ya ofisi za vijiji tumejenga madarasa katika baadhi ya maeneo, tuseme maeneo yote ambayo yanapata fedha katika shule za msingi na shule za sekondari. Shule ya msingi Mwese tumejenga jengo la utawala lakini sasa hivi na madarasa, lakini sasa hivi katika fedha hizi tunataka tuifanye ile shule ya Mwese sekondari kuwa ni shule ambayo itachukua wanafunzi wote wanaosoma katika vijiji vinane wa shule za msingi wanaofaulu na kwenda sekondari. Tunaenda kuiongezea miundombinu, tutaweka madani mabweni, tutaweka bwalo, tunajenga jiko, na ile shule itakuwa ni ya bweni itakayochukua wanafunzi wote ambao watakuwa wanafaulu kutoka katika shule za msingi kwenda sekondari, tutawapeleka Mwese. Hiyo ni program ambayo tumeandaa na katika fedha ambazo tunatarajia kuzipata katika awamu hii takriban bilioni 14 kabla ya kodi, tutazipeleka kule kiasi fulani cha fedha ili tuimarishe ile shule ya Mwese iwe ni shule ya mfano kubwa na ambayo itakuwa inahudumia wakazi wa maeneo yale ambayo yako umbali wa kilomita zaidi ya 135 kutoka hapa makao makuu.
Napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi wa hewa ukaa. Kupitia mradi huu tumefaidika, tumepata majengo ya walimu, madarasa, madawati na kuongezewa walimu.
Shukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa hewa ya ukaa ambao umewezesha kuleta mradi wa afya na kuleta na kutuwezesha wanafunzi kupata walimu wa kujitolea na ambao umetumika kuwezesha kujenga madarasa, ambapo mwanzoni tulikuwa na madarasa machache ambayo tuliweza kusomea na hatukuweza kumudu kwa sababu yalikuwa machache.
Katika uboreshaji na utoaji wa huduma za kisasa za afya, mganga mkuu wa wilaya Tanganyika Dr. Alex Mrema amesema katika miaka 3 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa wa kisasa katika vifaa tiba na hospitali kubwa vimejengwa katika wilaya hiyo.
Lakini kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kiongozi bora kwa nchi yetu na kuleta matokeo makubwa ndani ya miaka 3 na ya mfano. Kuna uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye sekta ya afya ndani ya wilaya yetu ya Tanganyika ambao ungechukua muda mrefu kwa kuweza kufikiwa, lakini tumeweza kufikia kwa kipindi kifupi. Halmashauri ya wilaya Tanganyika ni halmashauri yenye ukubwa wa kilomita za mraba 16,911 ikiwa na eneo kubwa. Halmashauri hii haikuwa na hospitali ya wilaya, lakini katika kipindi cha miaka 3 tumepata hospitali ya wilaya ambayo ndio tunaiona mahali hapa. Hospitali hii ya wilaya mpaka sasa ina jumla ya majengo 15 ya kutoa huduma mbalimbali, na tangu imekamilika na kuanza kutoa huduma mbalimbali, tunatoa huduma za wagonjwa wa nje, tunatoa huduma za maabara, tunatoa huduma za radiolojia upande wa x-ray, ECG, tunatoa huduma za ultrasound, lakini tunatoa huduma za mama na mtoto kwenye upande wa uzazi kwa njia ya kawaida, lakini tunatoa huduma kwa njia ya upasuaji. Lakini vile vile mbali na hilo, tunatoa huduma zote za kliniki za magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza. Katika magonjwa yanayoambukiza tunatoa kliniki kwa waathirika wa virusi vya ukimwi, lakini tuna kliniki kwa ajili ya wagonjwa wa kifua kikuu, lakini vile vile kwa magonjwa yasiyoambukiza tuna kliniki kwa ajili ya kisukari, presha na magonjwa ya saratani. Lakini vile vile tuna huduma kubwa ya jengo la wagonjwa mahututi ambalo tutaliona, na jengo hili limekamilika na lina vifaa tiba vya kisasa. Kwa hiyo tunatoa huduma pia kwa wagonjwa mahututi.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika wilaya yetu katika huduma za afya ili kuboresha huduma kwa wananchi wa wilaya ya Tanganyika. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuimarisha huduma za afya, kwani huduma ambazo sasa hivi zimeongezeka kutoka vituo vya afya ambavyo vilikuwa vinatoa huduma kutokea vituo 21, 20, 24 mpaka 41. Lakini pia kuna ongezeko kubwa sana katika miaka 3 hii ambayo rais amefanya kazi la hizi health center ambazo zilikuwa tatu, lakini sasa hivi tunazo 10 na ujenzi unaendelea. Lakini pia ametuletea vifaa tiba kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma vizuri. Na kimsingi katika hospitali yetu hii pia tutakuwa tuna jambo kubwa ambalo tunatarajia kulifanya na mwezi wa 4, kwa sababu tunapata wageni kutoka Marekani watakuja kutoa huduma hapa. Kama hospitali hii isingekuwepo, maana yake zile huduma zisingetolewa hapa. Kwa sababu rais anawapenda wananchi wake. Kwa hiyo tumefanikiwa kushirikiana na mashirika ya kidini ambayo wanatoka Arusha, wana rafiki zao ambao ni wa Marekani, wanakuja kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa katika hospitali yetu, huduma ambazo zilikuwa zinapatikana katika mkoa wa Mbeya au Mwanza Bugando.
Tunamshukuru mama yetu katuletea nani huduma. Kwa zamani tulikuwa tunateseka mara mjini mara wapi, lakini sasa hivi tunashukuru huduma tunapata.
Mwanzo tulikuwa tunafata huduma na ni maeneo ya mbali. Sasa hizi tunapata huduma hapa hapa Majalila. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea huduma karibu.
Mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Mswelu amesema katika kipindi cha miaka 3 cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kiasi cha zaidi ya bilioni 30 katika mradi mkubwa wa maji safi na salama, ambapo hivi sasa maji yanapatikana katika shule zote katika vijiji hivyo pamoja na katika maeneo yanayozunguka wananchi wa maeneo hayo.
Hapa tulipo ni Vikonge, shule ya msingi, kijiji cha Vikonge, kata ya Tongwe. Ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa ajili ya wananchi wa Tanganyika. Amewekeza ujenzi wa mradi wa maji wa zaidi ya milioni 650, fedha ambazo amewapa wananchi wa Vikonge ziwapatie maji. Na hapa shuleni mwanzoni hapakuwa na maji, lakini baada ya mradi huu kukamilika, wanafunzi wanapata maji, wananchi wanapata maji. Lakini kama ambavyo mnaona kwamba hii shule kwa karibu sana iko jirani sana barabara ya rami inayotoka Mpanda mjini kuelekea Uvinza, barabara ambayo pia Mheshimiwa Rais amejenga kwa rami nzuri inayopendeza. Lakini pia mbele kidogo pale kuanzia hapo mwisho kuna sehemu ambapo mkandarasi yuko site anajenga barabara ya kiwango cha rami kwa shilingi bilioni 35 za Tanzania, fedha za Tanzania, fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameshazitoa na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunapotazama mafanikio ya miaka 3 ya Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuacha kuzungumzia maji ambayo miradi takriban 12 na huu ukiwemo imetekelezwa ndani ya wilaya ya Tanganyika, hivyo kuwafanya wananchi wa Tanganyika wapate maji safi na salama na watoto wao wapate maji safi na salama kwa shule, na hivyo kuepukana kabisa na kupata magonjwa ya kuambukiza ambayo walikuwa wanayapata wakati ambapo hapakuwa na maji safi na salama kwenye shule, lakini pia na kwenye maeneo ambamo wananchi wanaishi vijijini katika wilaya ya Tanganyika.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu wa maji kututengeneza katika kijiji chetu cha Vikonge na katika shule ya msingi Vikonge. Faida mbalimbali zinapatikana kutokana na maji ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Awali ya yote tulikuwa hatuna miche ya kupanda ambayo ilikuwa inaweza kurahisisha kupatikanaji wa matunda katika kijiji hiki. Lakini kwa sasa tumepanda miche mingi sana ya matunda ambayo ipo eneo la nyuma huku. Kwa kutumia haya ya maji wakati wa kiangazi tunatumia katika umwagiliaji, lakini pia kuna kutengeneza bustani za maua, bustani za mboga mboga ambazo zinaendana na kampeni ya kuzuia utapiamlo katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Mradi wa maji haujakuwepo, kulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu tulikuwa tuna maji kwa ajili ya vyoo, wanafunzi walikuwa wanapata shida, lakini pia magonjwa ya kipindupindu ilikuwa ni mengi, lakini kwa sasa tunashukuru tuna maji, wanafunzi wanayatumia kwa ajili ya kunywa, lakini kudekea vyoo na matumizi mengine hapa shuleni.
Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa maji. Hapo zamani tulikuwa hatuna maji, tulikuwa tunahangaika sana kuchota maji. Kwa tunaenda kugombana na wazazi visimani. Kwa sasa mradi wa maji tunao, tuna manufaa mengi.
Awali wa yote tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutusaidia mradi huu wa maji. Kwanza tumeteseka sana wanawake, tulikuwa tukichota huko chini kwenye visima vya kuchota kwa bakuli. Lakini huyu mama tangia ametuletea bomba, saizi mabomba yako mitaani yameenea mote tunachota, wengine wamevuta majumbani, mpaka sasa hawana shida ya maji.
Na mpaka sasa tunamshukuru huyu mama kwa kutusaidia huu mradi.
Maji